Mamangu, una shida gani niweze kukusaidia? Kwa sababu nimepishana na mama Helen hapo. Hayo majibu aliyokuwa anatoa nakwambia. Mi mwenyewe hadi ananigombeza. Sasa sielewi anachonigombeza, ananigombeza kitu gani? Mama na wewe, rafiki gani hao ambao unauaga unakuwa nao? Mbona marafiki wenyewe wa ajabu ajabu namna hii mamangu, we mwenyewe hauko hivyo? Eh? Sijawahi kukuona yani unamjibisha mtu ambaye hahusiki katika ugomvi wenu kiasi hiko. Ujue nimeshangaa mamangu. Haya, niambie una shida gani ili niweze kukusaidia. Lina mwanangu, wacha kabisa, wacha. Yaani huyu rafiki yangu, huyu mama Helen ana roho mbaya, sijawahi kuona. Ana roho mbaya, yaani unaweza ukasema sijui ni kitu gani. Huwezi amini alichokuja kuniambia hapa. Mm? Unakumbuka yule msichana ambaye nilikwambia kaka yako amempenda? Nilimwagiza akamwone mtoto wake, akaja akamwona mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo kaka yako amekuwa ananisumbua sana na yule msichana. Nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia mtoto wangu amependezwa na kuvutiwa na mtoto wa kaka yako na sio mtoto wako. Rafiki yangu hataki tena, ni anagomba, ni anatukana, ni anaongea. Yaani huwezi amini, ameniambia yani kuliko Victor amuoe huyo mtoto wa kaka yake, yaani ni bora asiwepo katika hii dunia. Yaani mwanamke ana roho mbaya yule, sijawahi kuona. Mama, nadhani sasa umeamini maneno yangu, kwa sababu mamake Helen hajawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja. Siku zote ameonekana hivyo hivyo tu. Sema tu wewe anakupenda kinafiki, kwa sababu kuna kitu ambacho unampatia katika maisha yake, na ndio maana anakuwa anakupenda. Lakini mamake Victor ni mjeuri, anaonekana kabisa ana roho mbaya yule mama, na ndio maana mamangu waga nakuambia tafuta marafiki wenye akili timamu ndo uwe nao. Angalia sasa, mtu hataki mtoto wa kaka yake aolewe kwa sababu kaka Victor hajampenda mtoto wake. Wewe unaona huyo ni mtu wa kawaida? Hamna mtu hapo mama, ni bora tu kuachana nao. Na Victor aangalie swala lingine la namna gani ya kuweza kufanya, asije akafanya huyo dada wa watu akawa anateseka huko nyumbani. Mi nakwambia tena mama. Yaani Lina mwanangu, na mimi nimekuwa na waza hivyo hivyo, anaweza akaenda akampitisha kati yule dada wa watu huyo mtoto wa kakake katika matatizo makubwa sana, kwa sababu hata nimefika pale nyumbani kwao kuongea na yule mtoto wa kaka yake, yaani ukimwangalia alivyo na stress, anavyoogopa, yaani utasema huyu mamake Helen ni Mungu mtu, lakini haipaswi kuwa hivyo. Kwa nini amfanyie mtoto wa kaka yake hivyo wakati huko zamani kaka yake aliwahi kumsaidia? Mm? Mi sioni lakini haja ya Victor eti kuweza kuachana pale. Kama amempenda atafute mbinu ya kuweza kufanya, lakini sasa kwa sasa hivi inabidi akae naye pembeni, kwa sababu akikaa karibu na huyo Catherine, mamake Helen anaweza akamuua Catherine. Mama, ndo sasa mfanye jambo. Wewe unategemea huko alikoenda sasa hivi eh? Huyo mtoto wa kakake atapona kweli? Yawezekana anapitia mambo mengi sana. Jamani, huku duniani kuna vituko. Kumbe ndugu anaweza wakawa familia moja na wakawa bado hawapatani. Sasa kaka na dada si wamenyonya titi moja? Ama ni kaka wa mbali mamangu? Hebu niambie, labda yawezekana mimi sielewi hicho ambacho unachokizungumza. Ngoja kwanza Victor arudi niweze kuja kuongea na Victor, kwa sababu sitaki mtoto wa watu apate matatizo. Kwa sasa hivi inabidi Victor alikuwa anasema anataka kwenda huko, aache kwanza, akae mbali kidogo na hii familia. Yeah. Hata mimi wazo limenijia, yani hapa moyo wangu nauma kwa kujua yule binti namna gani ambavyo anateseka. Wewe mshirikina mkubwa wewe, ambaye unakuja mjini badala uje na mambo yako unakuja kuanza kuwaloga watu. Ndo umeamua sasa hivi kuwaloga watu vizuri. Umeamua mtoto wangu sasa asimpate mwanaume wa maisha yake. Yaani wewe ndo uparamie, wewe ndo umchukua, umemloga Victor, yaani umemharibu wa ubongo. Sikiliza nikwambie, kama unafikiria kwamba utaolewa na Victor, hey, labda niwe nimekufa. Nakwambia niwe nimekufa kutokana na zile shida ambazo uko nazo. Yaani nikusaidie mimi, nikutoe huko kijijini, nikusafirishe, upande basi kwa pesa yangu uje hapa mjini, alafu fikiri kwamba yani nitakuachia kirahisi rahisi, uende ukaolewe katika familia ambayo mimi tokea Tokea nawaza eh? Tokea Helen akiwa mdogo nawaza hiyo familia imuoe binti yangu, utajuta. Shangazi, mimi sijapanga kuolewa na mtu yoyote, na mimi masuala ya kuolewa wala hata sijafikiria shangazi. Kwa nini unakuwa unanigombeza kila wakati shangazi yangu? Yeye dada Helen aende tu akaolewe, mimi sina shida na huyo Victor, sitaki kabisa hata kumuona eh? Wala mimi na Victor hatuwezi kuendana. Victor ni mtu ambaye yeye amesoma, ni mtu ambaye ana kipato, ana elimu eh? Anafanya kazi nzuri. Mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja shangazi yangu. Niache tu shangazi, mimi niko na matatizo yangu yananitosha eh? Kama kuna mahali nimekukosea shangazi yangu nisamehe. Yaani mtu akija huko anaweza kafikiri wewe ni malaika, ni mtu ambaye hana dhambi, ni mtu ambaye sijui ametokea mbinguni leo, lakini kumbe ni takataka, mchawi, mshirikina. Sisi tu wakati tumekaa unapuliza tu, unachukua nyota za watu. Yaani umechukua nyota ya mtoto wangu ukaibandua ukabandika wewe mtoto wangu sasa, yaani umempiga, yaani ile sura lako libaya kama la baba yako yule kilemavu kireteko, ndo ambao umembandika mtoto wangu. Yaani umemweka mtoto wangu apate giza. Kila mwanaume anayemwona asimwone kama ni msichana mrembo, msichana anayevutia, ni msichana ambaye ana elimu yake na amesoma. Yaani umempiga. Hey, binti eh? Nilifanya makosa mimi kukutoa kijijini na kukuleta hapa mjini. Shangazi, baba yangu mimi ni kaka yako na unatujua vizuri. Mimi sina uchawi wowote wala ushirikina wowote, na siwezi kumfanyia hivyo Helen. Helen ni ndugu yangu mimi, hata kama ndio napitia shida zote hizi ambazo mnanipitisha, lakini bado sitoacha kusema kama nyinyi ni ndugu zangu, kwa sababu wewe ni shangazi yangu, damu moja na baba yangu. Siwezi kukusaliti mimi na siwezi kukaa upande nikakaa upande mwingine nikaacha kukaa upande wako shangazi yangu, hata kama napitia magumu kiasi gani. Wewe naomba tu nisamehe kama kuna mahali ambapo nimekosea eh? Na wewe ukazungumza na huyo Victor, mwambie mimi sitaki ndoa yoyote tena. Usiniongelee hivyo, naweza nikakupiga kibao kimoja ukakaa ndani ya ile friji, umesikia? Ukakaa ndani ya ile friji na nisikufungulie ukaaga maisha na ukakaa huko, umesikia wewe? Usiniletee habari zako za kipumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, jana umefua nguo zangu hazijang'aa hata kazing'ae. Hiyo mikono wakati unafua hizo nguo jitahidi kuikaza kaza kama mtoto wa kike. Na chakula cha jana ulichopika kilizidi chumvi kidogo, alafu ukizidisha leo, nakwambia hizo vidole nitaponda ponda. Mtu gani unakuwa kama mwanamke ambaye huwezi kufanya majukumu yako vizuri? Unataka nani akufanyie? Halafu unaparamia, unataka watu matajiri. We unaweza ukaolewa na tajiri? Wewe unaweza ukaolewa na tajiri eh? Unaweza kukaa katika familia ya tajiri ama unang'ang'ania na kuparamia tu? Hayo madawa utayaacha. Sawa shangazi, nitajitahidi kufua, lakini nilijitahidi sana jana, na yale madoa unayoyaona katika kanga yako ni madoa ya ndizi, hayatoki shangazi yangu. Labda sijui tufanye nini ili aweze kutoka, lakini nilisugua mpaka nikapata vidonda katika mikono yangu. Sasa wacha nikwambie, hayo madoa yatatoka. Ndizi ndizi, kwani ndizi sio uchafu eh? Sio uchafu. Nakwambia utasugua na hiyo mikono hata itoke upele, mimi sitojali. Nataka nguo zangu zing'ae, ziwe kama mawingu yanapokuwa na theluji nyeupe, ndo nataka hivyo. Umesikia? Usifikiri utanifanyia mchezo, yaani ukafua waru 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 ukaweka kwenye maji alafu ukaanika kwenye kanga, sitokuruhusu. Nataka zing'ae, na nikikuta umetumia washing machine, hiyo ni ya kwangu na Helen ya kufua nguo zetu ndogo ndogo, kwa sababu sisi hatuna mikono ya kijijini. Wewe utafua kwa sababu umezoea kufua kule kijijini, na nataka madoa yatoke. Mimi nakwenda, nikirudi nikute zinang'aa, ziko kwenye kamba zinapepea. La sivyo utanieleza ile nauli niliyokutumia mjini sikukuleta hapa uje ucheze. Zawadi, umemwona Dakta Victor bado yuko theater? Yaani yule daktari nampenda, wacha nikwambie, nampenda kupita maelezo, asikwambie mtu eh. Yaani Natamani hata sijui nifanye kitu gani niweze kumpata. Daktari ni daktari na ni benka, kazi zote za umuhimu. Yaani Dr. Victor anajituma. Natamani ningepata mwanaume kama Victor, nakwambia kweli Zawadi, natamani, lakini Victor najua siwezi kumpata, eh? Yaani hapa nikimwona Victor mapigo ya moyo yote anaenda haraka haraka, pu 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 pu. Sijui hata nikwambiaje. Sasa Beatrice, mbona unakuwa unazungumza mwenyewe tu unazungumza, si uende eh? Mfate Dr. Victor, mwambie unampenda na yeye usikilize anasema nini. Basi siku hizi mambo wazi bwana, mambo ya kidigitali, unasema kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, eh? Unasubiri ufe ndo uweze kusema. Mi mwenyewe yule daktari ananivutia kweli kweli, lakini alivyo serious hapa kazini, sisubutu, nakwambia sisubutu. Kumbe tuko wengi. Nilikuwa naye yuko theater, yaani hata nguvu za kushika vile visu vya theater nashindwa. Sema ni kazi yangu tu na naheshimu hii kazi kuliko maelezo. Sikujua na wewe kama unampenda he? Kumbe kwenye hii timu tunaweza tukawepo wengi. Nani sasa muhanga ajitoe kimasomaso? Kwa sababu mimi akinikubalia ni akawa wa kwangu, siwezi kumruhusu akapumua akawa na mtu mwingine. Itabidi tu Zawadi rafiki yangu uniachie, kwa sababu mimi sikufichi, sijiwezi mbele ya Dr. Victor. Akiondoka akienda kwenye hiyo kazi yake ya benki, lakini nasikia anataka kuacha benki awe anafanya kazi hapa ofisini muda wote, awe anakuwa hospitali, kwa sababu si unaona babake amemteua kuwa director wa hiyo hospitali. Naona atakuwa anakaa hapa muda mrefu, na hapo ndo muda ambapo mimi na yeye sasa tutapata kuonana kila wakati, nimweleze hisia zangu ndo ujue sasa. Lakini sasa sikiliza nikwambie, kwa sasa hivi mpaka atakayempata ndo anakuwa naye milele, mpaka umpate na akupende. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitarusha ndoano yangu, akiikataa hiyo ndoano akashindwa kunasa, basi nitakuachia rafiki yangu Beatrice. Unafikiri mi Zawadi na Iana? Basi sikiliza nikwambie, wacha niende, kuna kazi ambayo nimepewa na huyo huyo Dr. Victor, alafu nitakuja tu yapange vizuri tu yajenge. Sawa rafiki yangu, unafikiri mimi na wewe Zawadi tuna ugomvi? Sawa, atakaye kuwa naye ndo huyo huyo.